Na vya kuongeza vichache ambavyo labda havijafika kwa yule anayetusikiliza kwa sasa. Yanga amedai kwamba hakuna mwenye nguvu wa kuwakata alama hata sijui niseme nusu nusu alama, sijui theluthi, nitumie hilo neno theluthi, yani hayupo wa kukata hiyo alama. Lakini sio hilo tu, madai yao haya yasiposikilizwa, sio mechi ya tarehe 15 peke yake, hata mechi zitakazofuata. Na sio hizo tu, yasiposikilizwa haya, hata msimu unaofuata hawashiriki ligi. Nafikiri nitakuwa nimefunga mjadala. Turudi, maana mpaka tumefikia kwenye hatua ya fainali huku, kumbe nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Wakanda, hiki ndo ambacho tulikitarajia kitokee. Maana nimekusikia mwanzo kabisa hapa kwamba huyu amemwaga ugali, ukaja kakanyaga kabisa mboga.
Mwaga mboga. Kaitupa mboga.
Kaamua kuitupa kabisa mboga.
Maana ukimwaga mboga kidogo nakuwa mstaarabu. Huyu ameitupa mboga.
Hii tutafasiri kama ni kutunishiana misuli ama kwamba tumeshashindwa kuhandle football, kwa hiyo tunakumbushwa. Yaani klabu mojawapo imeamua kujitokeza ituoneshe wapi tunakosea na nini ambacho inabidi tukifanye.
Kwangu mimi ni tunarudi pale pale kwamba hawa watu wawili kila mmoja anataka kumuonesha mwenzie nguvu aliyonayo. Yaani bodi ya ligi anataka ku exercise nguvu aliyonayo, lakini pia Young Africans anataka ku exercise nguvu aliyonayo kuelekea kwenye hili jambo. Yaani hata ukisikiliza vikao vyao, mara zote vikao vyao vinatafuta solution ambayo ni ya muda mfupi. Yaani tulifute hili jambo kwa muda mfupi.
Ndio.
Lakini misimamo ya Young Africans ni kulifuta hili jambo kwa kutafuta solutions za muda mrefu. Yaani kwamba tusifanye tu kwamba mechi iwepo Jumapili alafu baada ya hapo tunarudi kwenye default setting kama kawaida, maisha yanaendelea vile vile ambavyo tulikuwa tumezoea.
Maisha yanarudi hivi vile vile.
Kwa Yanga anachokitaka, anataka kuhakikisha kwamba anatumia nafasi hii kuhakikisha kwamba vile vyote ambavyo vilikuwa viendi sawa vinanyoka, vinaenda sawa. Na ndio maana ukisikiliza claim za Yanga zimevuka sasa, it's not about Kariakoo Derby tu peke yake. Claim za Yanga zimeenda kuhusisha mpaka michezo mingine ya ligi kuu. Ukisikiliza hoja yao ya kwa nini wanataka Wilfred Kidao ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho ajiuzuru, wameenda mbali kwa sababu katibu mkuu wa shirikisho obviously ndiye msimamizi, ndio anakuwa top wa waamuzi wa ile kamati ya waamuzi ya nchini Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndiye ambaye atahusika moja kwa moja kwenye selection na vile vile.
Maanake huwezi kuwa referee kama hujapita chini yake.
Yes, chini yake. Yaani huwezi kuwa referee kama Kidao hakufahamu. Kwa hiyo tayari ukishakuwa kwenye hiyo position, Yanga wao wana claim nini? Bwana Kidao, marefari wa nchi hii tunawajua wote. Hapa mna mtu anayeweza akasema kwamba nchi ina marefari wazuri. Nchi ina marefari ambao ni wa daraja la chini mno. Yupo mmoja ama wawili ama watatu ambao kidogo wamejitenganisha kwenye hiyo daraja. Lakini kundi kubwa ni hao waamuzi wa daraja la chini. Kwa hiyo wanataka kutafuta solution ambayo itaenda kubadilisha mfumo wa kuwapata hawa waamuzi ama kupata solution ambayo itaenda kuvunja ule ubovu wa waamuzi, labda kututengenezea kundi jipya la waamuzi wengine ambao watakuja na idea mpya, watakuja na uwezo mkubwa. Kwa hiyo unaona kwamba wameenda kuhit kwenye top position wakiamini ukitikisa juu kwenye mti haya matunda yatadondoka tu.
Ndio.
Sio lazima upande uende ukang'oe tunda moja moja, tikisa tu ule mti, matunda yatadondoka yenyewe. Kwa Yanga ameshautikisa ule mti, anasubiri tu hayo matunda yadondoke. Huo mti ameutikisa vipi? Ameenda kuutikisa kwenye kugusa kwamba Wilfred Kidao ambaye moja kwa moja ni katibu mkuu wa shirikisho lakini ndio operator wa mpira kabisa Tanzania, yeye wanataka ang'oke. Baada ya hapo, hiyo ilikuwa ni claim juu ya mpira kiujumla. Baada ya hapo, angalia claim yao ya nne, bodi ya ligi ivunjwe. Bodi ya ligi ikivunjwa, obviously tunaenda kupata solution nyingine ya muda mrefu, tunaenda kupata chombo huru ambacho kitakuwa kina uwezo wa kujisimamia wao wenyewe na kwenye maamuzi yao wao wenyewe. Kwa hiyo unaona hizo ni mfano wa solutions za muda mrefu kwenye mpira wetu, kwamba Yanga analitumia hili tukio akiamini kwamba ana uwezo wa kupeleka ajenda ya kwanza ya solution ya Kariakoo Derby, lakini ajenda ya pili ni resolution ama kupata mwafaka wa mpira wa Tanzania bara kwa muda mrefu.
Ndio.
Baada ya hapo, hizo hoja zao mbili zilizobaki, kuna hiyo hoja ya kamati ya uendeshaji wa ligi ivunjwe, alafu kuna hoja ya Almas Kasongo ambaye ni CEO wa bodi ya ligi naye ajiuzuru.
Ndio.
Hizo sasa ndio hoja za Kariakoo Derby. Kumbe tunaenda Kariakoo Derby ili hawa watu wacheze Kariakoo Derby, kuna hizo hoja mbili. Kwanza, CEO akae pembeni. Pili, kamati ya uendeshaji wa ligi ambao ni maarufu kwa jina la kamati ya saa 72 na iji enguo ikae pembeni.
Kama saa 72.
Kwa hiyo hawa sasa kwa nini wakae pembeni? Kwa sababu hawa walishindwa kulisimamia tukio rasmi la Kariakoo Derby ambao ndio limetuleta kwenye haya mambo yote ambayo tupo hivi sasa. Bad enough, kwa nini nasema hawa watu wanatunishiana misuli? Angalia tu Punde baada ya vikao vyao, mmoja anaenda kwenye media. Hii si mara ya kwanza wala si mara ya pili.
Of course. Yeah, sahihi.
Siku ile imetoka tu habari ya CAS kwamba Young Africans wamerudishwa kwenye mamlaka za ndani za CAS. The next day jioni ilitoka barua ya bodi ya ligi, tunapanga tarehe ya mchezo. Haijapita siku mbili bodi ya ligi akatundika ratiba yake pale.
Hata saa 24 hazijaisha.
I think hule ndio ulikuwa muda mwafaka wa wao kuitana kukaa mezani, lakini bodi ya ligi aliamua ku exercise ile power alionao na kumwambia Yanga, mimi na msuli wa kukupangia ratiba.
Sasa
Akapanga ratiba.
leo nani kawatuma kwamba tuandikie barua Young Africans tukutane nao Jumatatu?
I think
Kama hiyo una suggest wewe wakati ule ilishindikana.
ni msimamo ambao Yanga ameendelea kuwa nao, kwa sababu Yanga asingekuwa na huu msimamo, Yanga asingeonyesha uthabiti wa msimamo wake, hichi kikao kisingefanyika. Bodi ya ligi amefeel ile pressure ya Yanga kwamba hawa watu nisipowasikiliza, nisipojua wanataka nini, kwa sababu mwisho wa siku Yanga alishasema hiyo kesi mimi kwenye mamlaka sirudi. Kwa hiyo huko kwenye mamlaka mtajua na nyinyi wenyewe, lakini mimi msimamo wangu sichezi. Sasa baada ya hapo bodi ya ligi wakataka kujua, okay, sasa hebu tuwaite hao watu tukae nao chini, which mimi naamini is too late. Yani kutafuta solution kwa wiki moja hai make sense.
Leo tarehe 9.
Leo tarehe 9, game bado siku 6. Yani it doesn't make sense kwamba unatafuta solution siku ya leo. Kwa hiyo walichokifanya leo ni kwamba okay, licha ya kwamba wamechelewa, hebu tuwaite tuwasikilize sasa hawa watu wanataka nini. Kwenye kuwaita kuwasikiliza hawa watu wanataka nini, Yanga wameshapeleka vitu ambavyo wao ndo wanavitaka sasa. Sasa hivyo vitu ambavyo Young Africans wanavitaka, bodi ya ligi wao, kwa nini nakwambia hata tunarudi tena kwenye ile hoja yangu ya ku exercise power walionayo. Punde baada ya wao kutoka kwenye kikao, Almas Kasongo akatoka kaenda kufanya interview na waandishi wa habari, which walisema kwamba baada ya kikao watakuja na majibu ya kile ambacho kimezungumzwa kwenye kikao.
Of course.
Lakini ukiangalia hata walipokuja kuzungumza na waandishi wa habari, bodi ya ligi hawakuja na solution, walikuja na tunasema ile rejea ya kikao, rejea ya kikao, kwamba Yanga walikuja wamewasilisha 1 2 3, which mimi inawezekana tumekaa hapa tumezungumza mno.
Bwana Yanga walikuja amewasilisha 1 2 3.
Yani hamna Mtanzania aliyekuwa juu kama Yanga anataka watu wajiuzuru.
Yeah, of course.
Hamna Mtanzania aliyekuwa ajui kama Yanga wanataka Almas Kasongo aondoke kwenye nafasi yake.
Inafahamika.
Hamna Mtanzania aliyekuwa ajui kama Yanga wana claim 1 2 3 kwamba ile kamati ya ligi iwe huru. Kwa hiyo hicho alichokifanya bodi ya ligi ule mkutano, I think ni kitu ambacho wote tunakifahamu.
Okay.
So kwa nini naamini wana exercise power yao kwamba Yanga anamuonesha bodi ya ligi mimi na nguvu na bodi ya ligi anaonesha yeye na nguvu. Nimetumia hizo reference kwamba unatoka kwenye kikao, hautupi solution, unakuja kutupa rejea ya mkutano. Na Yanga hata alichokuja kukifanya, Yanga amezidi kubaki kwenye msemo wake kwamba aha, baada ya wewe kutoka na kumwaga petroli kwenye ule moto uliokuwa unaendelea, na sisi tunakuja tunaongezea petroli nyingine. Yanga amekuja amezidi kuthibitisha msimamo wake. Mara ya kwanza Yanga alikuwa anaishia kwamba tucheze Kariakoo Derby.
Of course.
Sasa hivi ame exceed. Hatuchezi Kariakoo Derby na michezo mingine miwili iliyobaki.
Inayofuata.
Ameenda mbali, ameenda kuambia bodi ya ligi hata fainali ya CRDB Federation msiponilipa pesa yangu sichezi.
Sasa siwezi kucheza.
Yaani unaona kabisa kwamba sasa na wao wanarudi tena ku exercise nguvu walionao, wanarudi kuwakumbusha bodi ya ligi, yes, bodi ya ligi wao una nguvu, lakini na mimi pia nina nguvu. Sasa huu beberu ambao unaendelea, Yanga ni beberu, bodi ya ligi ni beberu, wote wanatunishana msuli. Huu hautokuja kupata mwafaka kama hawa watu watashindwa kuvimaliza vitu vyao ndani ya mikutano na kupata solution moja ambayo sio tena solution ya muda mfupi.
Okay.
Yaani sasa hivi tena it's not about twende tukatafute solution ya Kariakoo Derby. Hapa tena ni kutafuta solution ya kuweka sawa mpira wa Tanzania bara. Ukitafuta solution ya Kariakoo Derby unaweza ukapata tu solution ya muda mfupi, lakini mwisho wa siku tutarudi kwenye default setting, maisha yetu yataendelea vile vile.
Okay. Msajigo, ukiwasikiliza vizuri Young Africans, kuna madai hapa ambayo yanaonekana kwamba kwenye kikao chao tu hata cha leo CEO bodi ya ligi Almas Kasongo kawathibitishia bwana, uchunguzi bwana si ushakamilika.
Tunao
Tunao hapa. Sasa hoja, mbona hauendi public? Ila Young Africans pale wameambiwa bwana, kuna kigogo mmoja kutoka serikalini alipiga simu ile tarehe 7 Geti lisi.
mageti isifunguliwe.
Kwa hiyo kumbe kesi ilikuwa ishaanza kutengenezwa mapema mpaka leo hii. Of course inaonekana uchunguzi ushakamilika, lakini tunapata ugumu kuja kuwasilisha kwa watu. Huyu kigogo ni nani? Inawezekana tusiwe tuna majibu. Kwamba huu ndo uhalisia wa maisha yetu ya football Tanzania. Kuna watu wapo nje wanao manage na sio kina Kasongo.
Hilo jambo
According to hii issue ya kwamba uchunguzi umekamilika bwana, kuna kigogo alipiga simu.
tangu tukio hili la dabi limetokea, nimekuwa nikizungumza kila siku kuhusiana na nguvu kubwa ya watu walioko juu ya bodi, juu ya TFF ambao wana influence moja kwa moja maamuzi yao.
Na hata juzi pia alivyoniuliza nguvu ya Yanga ya kusema kwamba si hawezi kukata alama 15 inatoka wapi, na leo pia imerudiwa.
Inatoka wapi? Na leo imerudiwa hiyo issue.
Ndio hawa watu ambao nilikuwa nazungumza hipo hiyo. Ndio maana nikasema ili haya yote yaishe, si tu kwa migomo hii, inabidi tukubali kubadilisha mentality kwamba kweli Simba na Yanga pia na hao wanatakiwa waishi chini ya kanuni.
Sawa, hata tulipofikia hapa basi hawapaswi kuwepo madarakani kwenye mfano kwenye nafasi ya bodi ya ligi hao.
Yeah. Sasa
Kama wenyewe wanafanya maamuzi kwa maelekezo.
sio tiba kwa sababu hata kama wao wakiondoka watakokuja kama maelekezo ni yale yale, bado itakuwa ni issue ni ile ile. Yaani tiba ni kupatikana watu ambao au mtazamo wa jamii au wadau kuwa tayari kuona Simba na Yanga zikiishi chini ya kanuni. Kitu ambacho paka muda huu watu hawajakubali. Yaani mtu yupo tayari aseme hadharani kwamba sisi tupo tayari kufuata kanuni. Lakini siku ile kanuni ikimwadhibu yeye ndio utasikia hizo simu zinapigwa nyuma ya kapeti huko. Kwa haya mambo hata leo ikitokea Kasongo kaondoka, sio nani kaondoka, wakaja wengine. Lakini watu ambao ndio wakubwa hawajakubali. Kwa hiyo itotokea siku labda ni Yanga inabidi azibiwe au ni Simba inabidi azibiwe, simu zitaita kama kawaida, mambo yatabadilika. Na kwa sababu unatetea ugali huwezi kukatalia wakubwa. Kwa maisha yapo hivyo.
Kwa hiyo inawezekana muda mwingine kuna watu wanawekwa kwenye huu mpira kwa ajili ya kutetea maslahi ya klabu fulani.
Hilo mimi siwezi kulithibitisha, lakini inawezekana.
Ano, kwa madai Young Africans.
Hilo mimi siwezi kulithibitisha, madai yao wao waliotoa madai wanaweza kuthibitisha. Lakini ninachokifahamu mimi ni kwamba
Maana anakuambia kwamba hii game iliahirishwa ili mradi kumpa favor team fulani.
sasa hilo Yanga, Yanga ndio wamesema, kwa uwezekano wao wana uthibitisho zaidi.
Wao wanajua sababu za msingi. No, sasa kwa kesi kama hizi kama zinatokea, kwa nini ionekane kuna ugumu wa kupata picha kamili ya mwenendo wa football?
Lakini kwangu mimi yaani issue ya kwamba kuna watu wanamweka ili afeve.
Yaani kama wewe unaamini waliopo pale wanaagizwa, kwa nini usiamini pia hata kwenye hili?
Sio waliopo pale, yani yeyote atakayeenda pale atafuata tu yale ambayo watu wanataka walioko juu yake. Yani sio hao tu waliopo saizi. Kwa sababu hizi kelele kwani zimeanza leo, si zimeanza muda mrefu tu zipo.
Ndio.
Kwamba Simba na Yanga wapo juu ya kanuni, kwani leo si kila siku? Kama issue za kubeba si ni kila siku? Kwa hiyo hii issue sio kwamba imeanza leo, sio kwamba kwa sababu hao walipo ndo issue zimeanzia. Ni issue ya muda mrefu na ni issue ambayo haiwezi kuisha kwa sababu mtazamo wetu ndio sisi upo hivyo kuhusu Simba na Yanga.
Okay, turudi sasa, turudi kwenye utendaji. Tuachane na hizo mentality. Turudi kwenye utendaji ambao ndio uhalisia. Kwa hatua tuliofikia ni haki bodi ya ligi kuachia ngazi.
Kwa mimi haiwezi kuwa haki hata siku moja. Ndio maana swala kujiuliza kutoka siku ya kwanza mimi nishalikataa.
Kwa nini isiwe haki?
Nishalikataa tangu siku ya kwanza.
Maana kama uchunguzi mnao mnashindwa kuleta public, kisa tu mnaogopa bwana, itakuwaje?
Na bahati mbaya ni vitu viwili ambavyo vina contradict.
Ndio.
Wiki moja tu nyuma, msemaji wa bodi ya ligi alisema wao wafanye uchunguzi kwa sababu sio chombo cha uchunguzi.
Uchunguzi. Leo CEO
Na muda bado. Yani, leo CEO ina maana anakwambia ripoti wanayo. Na ripoti kama unayo na ukufanya huo uchunguzi, ripoti umeitoa wapi?
Sasa
Wewe ambao ulikuja kutuambia kwamba mfanye uchunguzi, tumuelewe nani? Yani kama watu wenyewe tu ndani ya shirikisho, ndani ya ofisi moja. Maana hapo bora ingekuwa ni kwamba anayeongea ni Ally Kamwe versus Almas Kasongo ama Ally Kamwe versus Ahmed Ally. No, hawa ni watu wawili wanaotoka ndani ya ofisi moja.
Moja.
Wote wanaongea vitu viwili tofauti.
mimi sidhani kama ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwanza mtofautishe muda ambao aliongea Karim na leo ni lini. Ni muda mrefu umepita. Kama ni wiki, kama uchunguzi kamisha jana, ripoti amepewa jana. Kwa kikao cha Yanga ni leo. Anachokisema kama ni ambacho wameambiwa leo. Kwa uwezo ukasema kwamba kauli zao zinatofautiana. Labda Ally Kamwe angetuambia kwamba
Kwamba ndani ya wiki moja tu uchunguzi umeanza umekamilika ghafla ndani ya wiki moja.
no, sio kwamba umeanza. Issue za uchunguzi tumeambiwa muda mrefu unafanyika. Kwani tumeambiwa jana au juzi? Si ni muda mrefu?
Of course ni za muda mrefu lakini
Issue ambayo ilikuwa inasubiriwa ni majibu, si ndio? Kwa kama majibu yamekabidhiwa jana.
Basi ndo tuambie majibu.
Yaani hoja hiyo ingekuwa ina nguvu endapo Ally Kamwe angesema kwamba wameambiwa uchunguzi ukamilika muda mrefu, ila wameambiwa kwamba ripoti wanayo, hajaambiwa wameipata lini. Kwa hiyo uwezo ukasema eti kauli zao zinatofautiana. Kwangu mimi sioni, kwa sababu
no, yani unajua kama msikiliza vizuri pia Almas Kasongo kazungumzia issue ya uchunguzi. Kadai wao sio watu ambao wanaweza katolea nini, na wao pia wana nafasi yao ya kuchunguza.
Watu na
Lakini kwenye hivyo vitu vya kusema kwamba wana wenyewe wana nafasi yao ya kuchunguza, hicho cha kidogo sisi hatujapewa huku.
na ndio maana amesema kuna issue za uchunguzi, kuna vitu vingine ambavyo vipo juu ya hao hawawezi kuvisema. Unajua karibu kila taasisi ina namna yake kuweza kuyatoa mambo hadharani. Yaani sio Yanga wanavyoonyesha taasisi yao kuyatoa mambo hadharani, ni vile vile Simba atafanya, ni vile vile bodi atafanya.
sasa jibu kwa mfano ripoti ya bodi ya ligi nani anatakiwa kuitoa?
Kuna mambo mengi. Issue ni moja.
Yani bodi ya ligi wewe ndio umesema kwamba unasitisha mechi, ufanye uchunguzi, umeshakabidhiwa bwana ripoti yako hii hapa. Nani anatakiwa kuisema hiyo ripoti?
Yeye ndo anapaswa kuitoa, lakini kuna namna kutoa mambo, taasisi zinatofautiana.
Sasa mbona watoi?
Kwenye issue ya utendaji inatofautiana.
Utofauti wake ni upi?
Kwa mfano leo Yanga wamekuja, Ally Kamwe amesema kwamba wao wameambiwa kwamba kuna kigogo wa serikali alipiga simu. Lakini sidhani kama bodi wanaweza kaja zani wakasema hivyo. Kwa sababu ni taasisi mbili tofauti na utendaji wake ni tofauti.
Unajua
Unajua ambacho nyewe mnakichanganya, mnachukulia issue kawaida, yani kwamba leo hii bodi waje waseme kwamba walipokea simu sio ya nani, yani wamtaji huyo mtu. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi na uhakika.
Sasa hapo Nsajigwa ndo tunasema hapo ndo tuna question uwezo wao wa kusimamia mpira, kwa sababu
oho, wa
Sasa
kama kuna mtu ana uwezo wa kuinflate akatoka nje akakwambia bodi ya ligi futa hiyo mechi na wewe ukafuta, it means wewe huwezi kuongoza mpira.
kusimamia ndio hicho ambacho mimi nauliza. Ndio. Wewe huwezi
Kabla mjaanza kuquestion bodi ya ligi, kwa nini mjiulize nyie wenyewe wadau?
Kwamba sisi ndio tuliambia bodi ya ligi wafute
kwamba tujiulize nini?
Kwa
mechi.
Kaka Nsajigwa, si ndo tulitoa oda?
nini wadau wenyewe mjiulize? Kwa sababu nyie ndo wa kwanza ambao Simba na Yanga, ngoja kwanza.
Si tulitoa oda?
Nyie
Si tulitoa oda?
ndo wa kwanza, ngoja kwanza tulieni.
Ngoja ngoja amalize mzee.
Tuelewane kitu kimoja. Yaani kabla mjauliza bodi ya ligi kwa nini hawatoi report, kwa nini wako tayari kuingiliwa, kwa nini nyie mnakuwa wa kwanza kuingilia? Kwa sababu ndo nyie wenyewe hapa
Sisi tunahoji kwa kuwa wao ndo wamesimama kwa ajili ya mpira.
maamuzi ya kikanuni yakitolewa, nyie ndo mnakuwa wa kwanza kuyapinga.
Sasa kama hata hivyo sawa, yani inawezekana hata kama sisi tunaweza tukawa tuna question, ukiona na sisi pia tunakupa pressure na unafanya, huwezi kusimamia, yani usipokee pressure.
Nyie ndo mnakuwa wa kwanza kutetea, si nyie? Na nyie kuna muda huwa mnasema, ngoja kwanza.
Yaani Nsajigwa, yani we imani atoke huko aje akulipe pesa uzungumze kitu fulani badala ya uhalisia.
Kuna muda huwa mnasema hizi Simba, huo mfano wa imani na mimi ni vitu viwili tofauti na bodi na walioko juu ya bodi.
Sawa. Basi leo hii Nsajigwa, mtu atoke kwa mfano hapa aende aka influence maamuzi kwenye shirikisho.
Issue ni moja. Ndio maana.
Yani kwa mfano mimi niwe na interest zangu.
Sasa wewe una nguvu.
Mimi interest zangu labda ni mechi za ligi kuu Tanzania bara zote zipigwe mkoa mmoja.
Sasa
Halafu nikakaa hapa nikapenyeza ajenda yangu nikaenda kuwashawishi bodi ya ligi wakafanya hilo jambo. It means kwa maslahi mapana ya mpira wameshindwa wao kusimamia mpira, wamesimamia mpira kwa interest zangu.
Sasa nyie ambacho mnakitafuta, hata mifano yenu ambayo mnaitoa ni mifano ambayo iendani kabisa. Yaani ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haya sawa. Basi tubaki kwenye mfano wako huo huo.
Yaani wewe nguvu yako wewe kwa bodi ya ligi ni ndogo sana. Mtu ambaye kama mtu anakuambia simu ilipigwa ya kigogo, huyo kigogo wa serikalini ana nguvu sana wewe.
Basi tubaki kwenye mfano. Kuna kigogo alafu kuna sheria za mpira.
No, tuje.
Yaani lazima utofautishe.
Sheria za mpira ziruhusu serikali kuingilia michezo. Yaani kama huwezi kumwambia serikali bwana stop, kaa hapa, hapo uruhusiwi kufika. FAT ilikuwa chini ya mzee wetu kipindi kile Ndolanga na Ismail Aden Rage.
Nani Ndolanga
Waliambia serikali, ilikuwa rais alikuwa ni Professor I think Kapuya kama sikosei.
Kapuya.
Alikuwa waziri wa michezo. Waliwaambia bwana sikilizeni, masuala ya serikali huko, masuala ya mpira huku, tunaenda kwa shtaki FIFA. Walienda kwa shtaki serikali FIFA. Kwa hiyo kama huwezi wewe leo hii bodi ya ligi kumwambia kiongozi huyu aliyokupigia simu, bwana mzee, hiyo simu yako sawa, lakini sisi tuna sheria zetu, it means hautoshi kuongoza mpira.
Yaani kibaya zaidi, mambo ni rahisi kusema mdomoni, lakini yenyewe wenyewe mnakaa kwenye hizi break mnatuambia hakuna mkubwa aliyezaliwa anayeweza kuisikata alama 15 Simba na Yanga. Wenyewe huwa mnasema so,
Kwa sababu wao wenyewe wamewalea.
Yaani wewe umefikia, yani
kama nyie mnaelewa hicho kitu, how comes leo hii mnasema wale wana shida?
unajua ule kufikia kwenye kukata ni tukio la mwisho sana.
Hii mifano ambayo mnaitoaga wenyewe kwamba hakuna kiumbe kwenye nchi hii ambaye amezaliwa ana uwezo kuikata alama 15 Simba wa Yanga, si nyie mnazitamaga?
Tunaangalia Tuachane na haya mambo sijui hapo.
Ngoja kwanza, ndo kanuni zenyewe hizo.
Hebu
Kama hawa watu mnaamini hawapo, kama watu nyie mnaamini hawapo, how comes leo mseme kwamba kwa nini wakubali kuingiliwa?
Nsajigwa. Wewe unafuga Nsajigwa, unataka kufuga ubovu, unataka kutibu.
No, tunazungumza uhalisia uliopo nchi yetu.
Sasa kama ni uhalisia manake tuangalie way forward.
Sasa way forward haiwezi kwa sababu watu hawajakubali kubadilika.
Kwa hiyo manake bodi ya ligi
Lazima mitazamo,
Sasa hawa ndio
wapo sahihi.
watu wakubali kubadilika mitazamo.
wameanza. Yanga ndio huyu kakubali kubadilika, ndio maana anataka mabadiliko.
Yanga ndo mnufaika wa watu ambao wako juu ya bodi ya ligi.
Akitoka, yani leo hii atakaye kuja, obviously Yanga atapendekeza anayetakiwa kuingia. Anaweza Yanga akashinikiza watu wakatoka, wanaokuja kuingia wakawa ni watu ambao hawajafungamana hata na Yanga.
Yaani issue hapa sio kufungamana na Yanga wala kufungamana na Simba.
Mwisho wa siku anachokifanya ni maslahi ya mpira.
Sasa issue hapa ni influence ambayo inatajwa basi.
Ukiona, yani shida ni hapo. Ukiona wewe unaweza kupokea influence, it means hauwezi kuongoza taasisi yenye maslahi ya watu wengi, kwa sababu kama unafanya influence kwa ajili ya watu wachache, yani mfano tu kwenye ili swala moja tu hapa, Simba ameenda uwanjani, imepigwa simu kutoka kwa kiongozi kwa kigogo, bwana wasiingie uwanjani.
Kwa kigogo huyo.
Wewe umeipokea hiyo ukaenda kuahirisha mechi tena kwa sababu za kutunga, kwamba mimi kwa kulinda hiyo simu ya kigogo. Yani kwa sababu hapo ulitunga sababu ili ulinde simu ya kigogo, kwamba mnatunga sababu hapa, niseme rushwa, niseme sababu za kiusalama.
Exactly. Mama ya usalama.
It means wewe umefanya cover up ya kosa. Yani umefukia kosa, halafu umekuja kujinyima mwenyewe mamlaka yako kwa kuamini kwamba huyu huko wa nyuma yako anaweza akakufanyia jambo ambalo mwisho wa siku likaja likakinzana aidha na wewe ama likakudhuru kwenye position zako. Meaning ukiona una uwezo wa kupokea pressure ya mtu ambaye Reference yake kwenye mpira ni ndogo, wewe hutoshi kuongoza huo mpira.
Sasa ile ambayo unalisema ndio ile ambayo nyie kisimu mnatuthibitishia hapa.
Sasa Nsajigwa, hebu tusirudi nyuma.
Nguvu ya Simba na Yanga ambao wako nao zaidi ya mamlaka, kwa sababu sio issue kurudi.
Nsajigwa, tunachokihitaji hapa tunahitaji ku move.
Ngoja nimalizie hili jambo. Ngoja nimalizie hili jambo.
Umeelewa?
Huyu ameongea vizuri sana. Ngoja nimalizie kwanza.
Ehe.
Hichi ndio kisema Wakanda, ndio kitu ambacho kila siku mnakisema hapa kwamba Simba Yanga wana nguvu kuliko wenye mamlaka. Si ndio mnazungumza hapo? Kama Simba na Yanga wana nguvu kuliko wenye mamlaka, na mnaamini hakuna kiumbe yoyote kwenye taifa hili ambaye anaweza kaenda kwenye mamlaka na akaa na nguvu zaidi ya Simba na Yanga, hao kabisa leo muone wale wanakosa, kwa sababu hata wale wakitoka, atakayekuja as long as bado Simba na Yanga ana nguvu kuliko kwenye mamlaka, haitakuwa ni ile ile. Kwa hili haiwezi kuwa suluhisho bodi kujiuzulu, si waliopo waondoke. Suluhisho ni kubadilisha mitazamo. Hao wanaopiga simu waache kupiga simu basi.
Sasa hatua ya kwanza ni hawa watu kuachia ngazi.
Hiyo haiwezi kuwa tiba.
Wakati hizo process nyingine zinafanyaje, zinakuja zinafanyika.
Haiwezi kuwa tiba. Hiyo haiwezi kuwa tiba, kwa sababu hata hawa wakitoka, kama anayepiga simu bado yupo, ataendelea kupiga simu atakuwa waliopo.
Umeelewa?
Hasa kama hivyo Nsajigwa, hasa kama haya basi ina maana hao wakiendelea kuwepo, kesho atapigiwa tena simu, atairisha tena mechi, kesho kutwa atapigiwa tena simu, atairisha mechi.
Hapo unakuwa mwokoa nini? Hapo umebadilisha nini? Na huyo atakayekuja, huyo ambaye unataka wewe haje, ambaye pia naye ni mdogo kwa hawa, na mpiga simu yupo, atapiga tena simu na ataipokea.
Huyu
Sasa hapo utakuwa umebadilisha kitu gani?
anayekuja uzuri anakuwa amekutana na reforms ambazo ziko sasa hivi, yani hichi kinachofanyika sasa hivi. Na ndio maana Yanga katika hoja zao wamedai bodi ya ligi kiwe ni chombo huru ambacho kitajiongoza chenyewe, kitakuwa kina mamlaka yake kamili. It means wewe utakaye kuja hapo katikati sasa utakuwa unayajua mamlaka yako, na ukitumia reference ya uongozi uliopita kwamba kwa nini viongozi waliopita walitoka, unakuja kwambia walitoka kwa sababu walishindwa kulinda mamlaka yao, walikubali mamlaka nyingine iingilie majukumu yao. It means kama na wewe utakuwa mshamba ama utakuwa huna uwezi kusimamia misingi yako, na wewe tutakwambia bwana wewe bro utupishe, aje mwingine, mpaka hata wapite viongozi 10 mpaka patikane mmoja ambaye
Yaani mnachokifanya nyewe hapo.
Atakuwa sahihi.
itapigwa simu na huyo aliyopiga simu atamwambia mkuu, leo mimi sipokei simu yako.
Alafu sasa issue ni moja. Issue ya kwanza tukisema nyie mnahangaika kukata matawi ambao sio suluhisho la kwamba huu mti usiote.
Sasa yani the issue sisi
Suluhisho la kwamba huu mti wenye sumu usiote ni kukata mzizi. Mzizi ni wapiga simu. Kwa hawa wapiga simu wakubali kubadilisha mtazamo, hapo tutakuwa sawa.
sawa, na ndio maana nasemaje, ili Nsajigwa, ili tufikie huko, mmoja tayari ashajitoa muhanga ambaye ni Young Africans. Kama kashajitoa muhanga kutuambia bwana kosa liko hapa, ndo tuanze kubadilika. Maana kama klabu imekubali kubadilika, umeelewa?
Sasa huyo sasa, yani ambacho wewe unashinda kwenye kitu kimoja, Yanga sio mpiga simu.
Sija kukatalia.
Mpiga simu huwa haya ndo mizizi ya tatizo.
Sija kukatalia.
Lakini Nsajigwa, kumbuka huyo
Sasa huyo Yanga,
Yaani kama
mpiga simu yani
yani wale viongozi mnataka nyewe watoke, yale ni matawi, mkiyakata yale yataota
imefikia, yani kama imefikia,
Unasikia brain, lakini kumbuka jambo moja Nsajigwa, unajua wepesi huu uko wapi?
mengine.
Huyo mpiga simu sio sehemu ya mpira. Yaani huyo mpiga simu angekuwa labda ni rais wa shirikisho tungesema sawa. Lakini huyo mpiga simu yuko nje ya mpira.
lakini yupo nje kabisa, yani ya mfumo kabisa.
Yaani wewe, yani yuko, yani mpira huku sasa huo mpira wetu una mipaka ambayo mipaka ya mpira umewekewa ukingo na FIFA.
Sio sehemu ya mpira, lakini wenyewe mmekiri kwamba ana nguvu.
Yaani FIFA amekulinda wewe mtu wa mpira kumwambia kiongozi wa serikali bwana, mipaka yako inaishia hapa. Kwa hiyo ukishaona kama huyu mpiga simu yuko nje ya mipaka yako, it means wewe ndani ya mamlaka yako una uwezo wa kumrestrict na kumwambia bro, hapa uvuki. Yaani wewe kama unapiga simu, piga simu kufacilitate mchezo, lakini usipige simu kufanya mchezo usichezwe. Ukiona unapiga simu kufanya mchezo usichezwe, na wewe ambaye umeipokea hiyo simu umekubali, it means shida sio yule tena, kwa sababu yule yuko nje, wewe
Yaani
Imani,
uliye ndani ya mamlaka ndio una shida.
unajua, ngoja kwanza, ngoja nimalize kitu kimoja. Yaani unajua hicho anachokizungumza Akanda, tunazunguka tunarudi pale pale tu.
ngoja tuondoke hapo. Imani, tuzungumzie kitu kingine.
Kwa sababu yani hicho ambacho nakisema ni kuzunguka kurudi pale pale.
Imefikia pala Young Africans of course wanahoji issue nzima ya malipo yao ya msimu uliopita.
Malipo yao.
Ni msimu uliopita. Huu ni msimu mpya tunaozungumzia sasa hizi. Huku tulikofikia pia nako sio rafiki sana. Japo si mashindano ambayo yapo chini ya bodi ya ligi. Haya ni ya TFF.
Yes, ya TFF.
Hatupati picha nzuri sana. Inawezekana
Sio picha nzuri kabisa.
kuna vitu vingine vipo nyuma ya pazia navyo hatujaambiwa hivyo hivyo.
Hatuvijui.
Sasa kama Yanga anadai pesa za ubingwa za msimu uliopita, vipo kuhusiana na issue nyingine hizi ndogo ndogo, mambo ya waamuzi nini?
Ya, cha kwanza Young Africans apewe hela yake ya msimu uliopita kwa sababu yes, kwa sababu gani? Kama meza, unajua hii vita imekuja imefichwa vingine ilikuwa tulikuwa tuvijui. Sidhani kama kuna mtu alikuwa kwa haraka haraka anajua, labda ulikuwa hujui, Nsajigwa ulikuwa hujui wala Wakanda.
Mimi kwa sijui bwana. Watu wanafanya branding vile.
Yes, mambo ya mpiga simu ni, lakini kuna issue ya fedha kwamba unaassume kwamba ni club kubwa mpaka sasa hivi kwa East Africa, Ameweza kufichua, mimi nimecheza mpaka final nimechukua, sijalipwa mpaka sasa hivi. To me mpaka sasa hivi ninavyoona namna ambavyo mambo yanaenda kiuhalisia haijakaa sawa. Kwa hiyo ninachoona ni kwamba maamuzi ya Young Africans ni sahihi kabisa mpaka sasa hivi. Kuweza kukaa vita na kuamini kwamba tuna haki yetu 1 2 3, mpaka sasa hivi kuna vitu hatujatimiziwa ambavyo sio sawa. Nachokiona ni kwamba kwenye football yetu sasa ni kwamba bado tuna changamoto nyingi sana, kwa sababu namna ambavyo tumeona kwamba no game dabi hakuna, kuna mambo ya kupiga simu kwamba we hiyo dabi isichezeshwe, na huyu bingwa tena anakuja malipo yake hajapatikana mpaka sasa hivi. Nachokiona ni kwamba Young Africans kwenye haki yake naamini yuko sawa. Kwenye bodi ya ligi kuanzia mara kwanza hii sakata limeanza, alikuwa naamini kwamba bodi ya ligi sio viongozi kujiuzuru, sio kama inaweza kuwa ni solution. Unaweza kaja wengine wakawa na mambo yale yale, kwa sababu kwenye hizi timu zetu mbili kiuhalisia ni kwamba mambo huwaga ni mengi na huwaga tuna DNA Simba na Young Africans, si ndio? Kwa upande wangu ni kwamba kinachoenda kutokea mpaka sasa hivi ni kuweza kupata watu ambao kwenye taasisi hizo ambazo wataweza kusimamia kanuni zile na misingi ya football. Hapo
Okay.
Sasa kwenye hiyo issue ya pesa za ubingwa kuna kitu lazima watu wajiulize, kwa sababu hii tukio sio mara ya kwanza tunalisikia watu hawajalipwa za msimu
tutaweza kwenda sawa.
Hizi kelele.
uliopita. Kwa sababu kwa nyuma pia ushasikia Simba kaenda zaidi ya msimu hajalipwa, na hiyo baada ya timu nyingine kulalamikia.
Yaani
Ishatokea huko nyuma.
Alisema
ikishalalamika mtu ndo anakuja nani.
Ishatokea huko nyuma ndio. Tena mdhamini akiwa sio huyu sasa hizi, akiwa mtu mwingine tu. Hasa hapa kuna vitu viwili ambavyo TFF inabidi watuambie.
Ili nalo kuna kigogo mpige simu.
Ile la kutokulipwa.
la kutopewa pesa.
Yeye atakaje piga, angepigwa angeshalipwa.
Maana wewe si ndo nayetetea.
Angepigwa angeshalipwa.
Inawezekana ulipiga mwenyewe.
Mimi ndo kigogo. Sasa hii issue ya kutokulipwa kuna vitu vingi. Kama mdhamini aliyopita hela zilikuwa zinachelewa. Huyu pia zinachelewa. Kuna vitu vingi. Inawezekana hela ifike kwa wakati au labda viongozi waliopo TFF kuna sema wanazipeleka. Sasa hii sio issue tu ya kuweza kujadili hivi sasa, kwa sababu ni upande mmoja ambao umeongea. Hatujasikia wenyewe TFF wanasemaje kuhusiana na hizo hela. Mchakato wake unakuaje mpaka zinafikia mle.
Alafu
Hilo ni
Sasa kama
na kwa upande mwingine mbona
jambo lingine pia.
umetupa reference kwamba hata misimu kadhaa nyuma, maana
Yeah, ishatokea.
yes, inaweza kawa.
hiyo tayari ni tatizo.
Na kwa upande mwingine brain unawaza.
Yeah, ni tatizo.
Alafu haiwezi kufikia pala tu kwamba klabu inakuja inatangaza kwenye media, bwana sisi hatujalipwa.
Of course Yanga sio wa kwanza, kuna watu pia washalalamika huko nyuma.
Huu msimu unaenda ndio unaisha hivi. Maana tukio la Selesi la finali.
Of course.
Yes, lakini cha kujiuliza why kabla
Ndio maana nasema sasa
Twende break bwana.
matatizo hajasema.
inawezekana ni shindano wakawa na majibu zaidi kwa nini hela zinachelewa. Yaani issue tatizo utatu lazima ujue shida iko wapi, yani kwa nini hela zinachelewa. Kwa sababu ukiishia tu kuhukumu kwamba kwa mfano baada ya kusikia leo kwamba hela hajalipwa Yanga, wewe akili yako imekujia nini? Kwamba hela wanakula, hawatoi makusudi. Yaani kitu gani ambacho kimekujia leo akilini?
Tarudi hapa bwana.
Lazima kuna maswali ambayo utakuwa unajiuliza ambayo mwenye majibu ni mwanashindano.
Tarudi hapa bwana.